Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Kwanza, najua kwenye sekta ya kilimo tunayo mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini pia yako mazao ya chakula yanatumika pia kwa biashara. Muhimu katika hili ni kwamba serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini, na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara. Na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada, na minada.